Una mchungaji wako unamwamini?
Eh, namwamini, ndio maana nataka nimpigie.
Manabii hao au ni pasta kweli?
Pasta huyo.
Mungu ninakwenda kumrudisha.
Mume wangu unaenda wapi?
Naondoka bwana.
Unaenda wapi?
Naenda huko kwa mwanamke mwingine. Haiwezekani nimekaa nawe mpaka sasa hivi muda gani? Mimi mpaka sasa hivi hujanizalia mtoto. Haiwezekani. Mimi nataka niondoke huko.
Njoo bwana mume wangu bwana, njoo bwana, njoo.
Hamna, haiwezekani. Hata nikiitwa kibenteni huko. Haiwezekani.
Usiondoke mume wangu, usiondoke, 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 usiondoke.
Naondoka. Nisikize nikwambie, nimekaa nawe mwaka wa tatu mpaka sasa hivi hatujapata mtoto, hatujapata chochote.
Usiondoke mume wangu, usiondoke, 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 njoo, usiondoke.
Huko bora nikae kibenteni huko mbele, nitakachokuwa ni huko huko.
Usiondoke, njoo, usiondoke.
Mke mwenzio mpaka sasa hivi ana ujauzito, mpaka sasa hivi hujapata chochote.
Usiondoke mume wangu, usiondoke.
Naondoka.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu mizimuni. Karibu mizimuni. Na zawadi yako mizimu imeipokea. Na zawadi yako mizimu imeipokea. Zawadi yako mizimu imeipokea. Na kama ukikosea masharti haya, utapotea. Utapotea. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Najua utarudi tena. Najua utarudi tena.
Niwaache, lakini nilikuwa nakuomba kitu kimoja, uendelee kuja kanisani kwa sababu neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zetu.
Kwa hiyo unavyozidi kuja kanisani ndio unazidi kubarikiwa, unazidi kulindwa. Hata John pia ukija kanisani hakikisha anakuja kanisani. Lakini pia kwa ushauri huo unakuja na baba John.
Sawa mchungaji. Sawa, nitajaribu kumwamini.
Wewe muombee atakuja tu.
Nitajaribu.
Umesikia John? Sawa, nitakuwa na mimi nakuombea, mama naye anakuombea, utakaa vizuri, sawa?
Wananchi wa mtaa wa Swaswa, ni kwamba kama jinsi ambavyo tuliwaambia kuwa tutakuwa tuna kikao na kikao ndio hiki, na lengo haswa ni kujadili masuala kadhaa ambayo yanahusiana na maendeleo ya mtaa wetu hasa katika shule yetu ya Swaswa. Sasa mimi kama katibu wa kikao nimeanza kufungua kikao kwa namna kama hiyo, lakini nitamkaribisha mwenyekiti mwenyewe ili aongee kwa undani ni nini haswa tumekuja kukijadili kwenye hiki kikao katika mtaa wetu wa Swaswa. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuweza kuwasilisha. Wananchi hoye!
Oye.
Swaswa hoye!
Oye.
Elimu hoye! Maendeleo juu!
Juu.
Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asanteni sana kusema hivyo. Basi kikao kimefunguliwa. Kwa kweli kikao chetu leo kinahusu ujio wa wadau wa elimu ambao wao wanakusudia kutoa huduma ya chakula katika shule yetu ya msingi Swaswa. Hivyo basi mradi huu na wadau hawa wamekusudia ni kwamba makubaliano yetu wananchi wa Swaswa tutakapokuwa tumeridhia kwa pamoja, basi utekelezaji wa mradi huu utaanza mara moja. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti sio mtu wa mwisho wa kuamuru mradi huu kutekelezeka au kuanza kwa mradi huu. Nitahitaji maoni yenu wananchi ili tuweze kuona namna gani mradi huu utatekelezwa kwa wakati. Karibuni sana.
Basi niruhusu maswali ili kikao kiweze kuendelea na tufike mwisho kabisa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Jina langu naitwa Bashiru Maliki Matendo. Swali langu nilikuwa naomba kuuliza, utekelezaji wa mradi huu utaanza lini katika shule yetu ya Swaswa?
Mwingine,
Naitwa Ramadhani, taarifa tunazipata kwa muda gani?
Naitwa Selina Richard Chinyoro. Mimi swali langu ni kwamba hao watu ambao watajitolea kupika chakula ni watalipwa au watakuwa wamejitolea?
mwingine, swali la mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza. Nilikuwa nataka nijue idadi ya wahudumu katika mradi huu ni wangapi?
Mradi huu ni wangapi? Wananchi wa Swaswa, kwanza kabisa shukrani kwa maswali yenu, na inaonekana kweli muna nia ya dhati ya kupata maendeleo kwenye mtaa wenu, hasa kwa watoto wenu ambao wanasoma katika shule yetu. Yes. Kwa maana hiyo basi maswali nimeshayaandika na kila mmoja atapata majibu ambayo yanaridhisha. Mimi kama katibu na mwenyekiti wangu hatutawaangusha kwenye swala hilo, ndio maana tupo kwa ajili ya kuwawakilisha. Sasa mwenyekiti, nadhani nikupe nafasi ya kuweza kujibu maswali ili waweze kuridhika na wapate yale ambayo wanatamani kuyafahamu. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana ndugu katibu, meza kuu pamoja na wananchi ambao mmehudhuria hapa. Nashukuru kwa maswali yenu machache. Nafikiri maswali yako manne. Nitakwenda kujibu swali moja baada ya swali jingine. Swali la kwanza linasema utekelezaji wa mradi huu utaanza lini katika mtaa wetu wa Swaswa? Nafikiri utekelezaji wa mradi huu utaanza pindi baada ya sisi Wananchi kama hivi leo tulivyokubaliana, muktasari wa kikao hichi utaandikwa, tayari umeshaandikwa na utawasilishwa, na ndipo utekelezaji wa mradi huu utaanza baada ya kuwapelekea ripoti wadau kwamba wananchi tupo tayari kwa mradi.
Ya, makofi makofi.
Swali la pili lilikuwa ni taarifa kamili za wadau tutazipata kwa njia ipi? Ni kweli swali hili ni swali la msingi kwa sababu kuna njia nyingi za mawasiliano za kuweza kufikisha ujumbe mahali. Kuna njia za kimtandao, kuna ile mani to mani, mguu kwa mguu au nyumba kwa nyumba. Lakini taarifa hizi kama tulivyoweza kukutana kwenye kikao hichi, basi kutakuwa na kikao kingine tutaazimia hapa. Kutakuwa na kikao baada ya taarifa kuwafikisha wadau, na maendeleo ya kuanza kwa mradi huu tutayapata kwenye kikao, na hakutakuwa na njia nyingine yoyote ile. Swali jingine, taarifa kamili, nafikiri nimeshalijibia hilo. Tunataka kufahamu idadi ya wahudumu katika mradi huu ni wangapi? Nafikiri idadi ya wahudumu nikiangalia hapa naona wako wamama ambao wana shughuli zao na wako wababa ambao wana shughuli zao za mapishi. Kwa mfano nikimchukulia mfano Mama Joni. Mama Joni ni mtu mmoja ambaye anajitoa sana katika jamii kwenye mtaa wetu. Zinapotokea shughuli mbalimbali hasa za kizalendo, ikiwa ni kupika, kuandaa shughuli mbalimbali za chama za serikali, huwa anakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo yeye atakuwa namba moja kiongozi wa kuangalia kwamba ni nani wazalendo katika mtaa wetu ambao nao wana moyo kama wa kwake wa kuweza kufanya kazi hizo. Swali jingine lilikuwa tunataka tufahamu, je, wapishi wa chakula katika mradi huu watakuwa na malipo? Mnasemaje wananchi? Walipwe wasilipwe? Walipwe wasilipwe? Asante sana ndugu katibu. Nafikiri kwamba shughuli ya kupika ni kuna moto pale, kuna shughuli nyingi zinafanyika pale.
Ya.
Kwa hiyo na hii shughuli ni kwa sababu ya mradi, hawa watakaofanya kazi hiyo watalipwa tena pesa stahiki.
Lazima alipe. Ya.
Kila mmoja atakayehudumia mradi huu kwa uzalendo ipasavyo atapata stahiki yake. Asanteni sana wananchi, nafikiri kwamba tutakutana kwenye kikao kijacho cha kuazimia mradi huu unaanza lini baada ya kupeleka taarifa kwa wadau wetu.
Asante mwenyekiti kwa hayo majibu, na niseme tu ya kwamba kama mlivyosikia mambo yataenda kama jinsi yalivyopangwa, na sisi kama viongozi wenu hatuto waangusha. Mtu kama Mama John pale tunamwamini sana ya, lakini pia wako wengine ambao tunawaamini pia mko vizuri. Nadhani tufunge kikao, tusiwe na mambo mengi. Niseme tu ya kwamba taarifa tutazifikisha kwa namna tofauti tofauti, na hata siku nyingine ya kikao pia taarifa tutawaambieni kikao kitakuwa siku gani. Mama John pia anaweza akahusika kuwafikisheni taarifa ya kwamba kikao kitafanyika lini. Mimi niseme tu ya kwamba ninawashukuru sana na kikao kiishie hapa. Mwenyekiti, shukrani sana. Shukrani sana, nadhani ni jambo jema mlifanya. Basi niweze kuwaruhusu, mimi nitaendelea kuwajenga machache na mwenyekiti, lakini niweze kuwaruhusu muweze kuondoka. Mengine tutapeana taarifa. Ya, nadhani hii imekaa sawa.
Kikao kimehairishwa.
Kwa nadhani watu mnaweza mkaondoka tayari.
Soon as tutawatafuta watakuja muda muktasari ukishakuwa tayari, tukiwapelekea taarifa hawa wako tayari kufanya kazi na sisi.
So, okay, sawa. Okay. Sawa sawa. Mimi nawaamini wananchi wa ile eneo.
Yani watu wanajitoa sana hawa kwa ajili ya elimu, wanatoa sehemu misaada shule.
Wananchi wa ile eneo.
Shoga yangu nina shida shoga, bado nimekuona shoga yangu.
Vipi shoga?
Yaani bado nimekuona maana na maongezi marefu, yaani na maongezi na shida mpaka kwenye ukuta shoga yangu.
Maongezi marefu. Vipi shoga yangu, maana wewe shida hazikuishi. Vipi shoga yangu?
Yaani shoga yangu na maongezi marefu, yaani si tukae, si tuende wapi shoga yangu, mimi hata sielewi tukaongee.
Ah, basi shoga yangu sikia sasa. Twende pale ofisini tukaongea shoga yangu, maana hapa hatuwezi kuongea barabarani, si unajua shoga.
Ah, twende. Yaani bwana nimekuona shoga na shida mpaka kwenye ukuta shoga yangu. Bado nimekuona shoga yangu nisaidie.
Vipi shoga yangu, shida hazikuishi. Shida gani tena?
Yaani mimi sielewi shoga, yaani na matatizo yaani na nani na shida yaani ndo nimekufuata wewe shoga yangu, mbona nimekuona tu.
Na sura yako ina huzuni huzuni shoga. Kwamba ulikuwa unaenda wapi? Ah, ndo umenifuata mimi.
Yaani nimekufuata wewe shoga yangu nisaidie.
Ah, asa shoga yangu basi sasa twende pale dukani hapa njiani hapa dukani hapa. Twende pale dukani tukaongea shoga yangu.
Na shida sana shoga yangu.
Ah, twende, unajua mimi mama wa ushauri, twende nikakupe ushauri shoga yangu.
Yaani shida. Twende shoga yangu. Basi twende tu haraka shoga yangu maana.
Twende.
Twende basi huko shoga yangu.
Ah, twende shoga yangu.
Ah, yaani hata sielewi.
Basi.
Yaani mambo yenyewe.
Shoga yangu. Sasa ngoja niingie nichukue kitu, tukae tuyajenga. Umesikia shoga yangu?
Aya shoga yangu ndo nakusubiria.
Sawa, shoga yangu huwezi kuteseka shoga mboga yangu. Umesikia eh?
Shoga yangu yani ndio maana nakwambia, maana nimetoka huko mguu wote nimekufuata wewe huku shoga yangu.
Haya bwana shoga yangu, ngoja nichukue kitu. Sawa. Shoga yangu saidia kufungua mlango wangu. Maana
Pita shoga yangu.
shoga yangu kaa hapa. Hapo ya jengo.
Shoga yangu kuja, shoga yangu nina shida chungu mzima shoga yangu.
Shoga yangu niambie.
Kwanza hapa cha kwanza mume wangu ameniacha shoga yangu, sina cha mtoto, sina cha nini, mwenzangu kaniacha, kapata danga lake huko, sijui nataka kumzalia mwenzangu, hata sielewi shoga yangu.
Shoga.
Yaani hapa sielewi, mbili haikai moja haikai shoga yangu. Mama nimefuata wewe shoga yangu, nijue na kunisaidie.
Shoga yangu na mazito.
Yaani kila sehemu wananitenga shoga yangu, si kwenye vikao pale mtaani shoga yangu wananitenga. Sijui kwenye nini, kila sehemu mpaka bombani sasa hivi wananitenga shoga yangu. Sijui hata sasa hivi naishije shoga yangu.
Shoga yangu nyota yako itakuwa imeharibiwa shoga.
Yaani shoga, yaani sielewi.
Itakuwa nyota yako imeharibiwa shoga. Sasa mimi hapa niko hapa kukusaidia shoga yangu. Usinione mdogo na shughuli nzito shoga.
Yaani
Shoga yangu. Unaona duka hili? Shoga, kuna mtaalamu ananibeba yuko nyuma yangu shoga. Upo? Kuna mtaalamu ananisaidia. Kwa hiyo kama upo tayari, unakaba sema shoga yangu nikusaidie. Upo tayari?
nipo tayari shoga yangu. Kwa hiyo nifika. Yaani amenifika shingoni shoga, mpaka nimefuata wewe shoga yangu kajua uhakika shoga yangu.
Maana shoga yangu maisha yamepinda haya.
Yaani shoga yangu kwanza ona nilivyokonda shoga yangu, kweli nilikuwa hivi nyuma, nilikuwa hivi shoga yangu.
Bila msaada wa pembeni utoboi shoga. Nimekuona shoga yangu, ona mifupa hii.
Yaani cheki nilivyo shoga yangu. Cheki kimkono kilivyo mwenzangu.
Shoga. Shoga.
Chako wote nimekongoloka shoga yangu. Hey.
Ulipokuwa na shundu shuleni.
Yaani limekongoloka cheki wapi shoga yangu? Sasa hivi nimechuja kila sehemu.
Shoga yangu, kweli hilo swala bila kwenda kwa mtaalamu shoga yangu. Nakuonea huruma shoga.
Yaani shoga yangu umependeza mpaka nakuonea wivu. Yaani sielewi hata nikuangalia. Yaani nimekuwa kituko. Unajua kituko?
Nasikia umedata, umepagawa.
Yaani nimekuwa kituko shoga yangu.
Ah, shoga yangu ndio hivyo. Kesho saa 10, saa 10.
Yaani fanya nipe shoga yangu basi nikwambie jambo shoga yangu. Naomba unisaidie basi hata mchele nusu hata robo shoga yangu nikae. Yaani siku tatu shoga sijala shoga.
Usiwaze shoga we wangu.
Yaani njanja.
Ino, mpimie dada hapa mchele wananilia, mchele kilo mpimie.
Yaani bwana leo nikapate pilau shoga yangu. Yaani nikikwambia miezi yaani sijala hata huo baba sikujui hata mkono wangu shoga yangu.
Haya shoga yangu, ngoja ampimie.
Tusipokaza simuwazi tuweze kukaza si wenyewe.
Ndio. Ndio.
Tukarabidi tupambane, tukaze, tu hustling.
Na mwanaume lijali lazima apambane.
Ndio sifa mwanaume, ndio kitu ambacho ndio kinachotakiwa.
Ndio. Ndio kinachotakiwa hicho.
Nimelijua tatizo lako, nimekuona toka mbali sana, na tatizo lako nimeshaligundua. Nenda kamlete mtoto wa kiume, nenda kamlete mtoto wa kiume, hata wa kiume.
Lakini mganga mimi sina mtoto.
Nenda kamlete mtoto hata wa rafiki yako, tumpeleke mizimuni. Kila kitu kitawezekana, kila kitu kitawezekana, kila kitu kitawezekana. Hakikisha unazingatia masharti niliyokuambia, la sivyo utapotea.